Yo bana, Wema Sepetu ambaye of course ni moja ya wasanii wa Bongo Movie ambao walishafanyaga way back way vizuri kinoma, na ni malegend ambao wameshajitengenezaga brand yao since way back. Sasa this time around yuko kwenye relation ya mtu mzima Whozu Chibaba Zubana, ni moja ya couple ambayo ina trend sasa hivi. Yeye anakuambia kwamba miaka 6 ndio pekee ameweza kumzidi Chibaba Whozu. Yeye anakuambia sio kesi kabisa, kwa sababu kuna watu huwa wanazidiana mpaka miaka 30 20 huko, sababu 6 tu ambayo amemzidi Whozu. Sio kesi kabisa. Ni Wema kupitia bana moja ya interview ambayo alifanya na mwandishi wa habari. Sasa yeye amekuja juu sana kuhusiana na wale Waislamu wa mitandaoni ambao of course wamekuwa wana act sometimes kama wanakuwa wanatoa comment ambazo hazileti mantiki kinoma. Sasa akaja kuwajibu hujua kile kitu ambacho alikizungumza, msikilize then nitakuja ku understand what's popping.
Ramadhani. Kwa hiyo Ramadhani watu hawaiwishi watu birthday au watu wanakuwa wanafanyaje? Yaani kwamba hatutakiwi kuwishi watu birthday, hatutakiwi ku He, mbona maajabu? Mi sijawahi ona vipi, labda mimi sijui na tatizo gani. Mi sijawahi ona kwa kweli. Msifanye hivyo, mnakosea. Watu tutakuwa hatuishi maisha yetu sasa. Tutakuwa watu tunakaa tu, oh, watu tutakuwa tunakaa tu tunasema tunashindwa hata kufanya vitu sasa.
Hiyo bana, hiyo iliweza kutokea mara baada ya Wema kuweza kumtakia happy birthday Whozu. Yaliandika happy birthday baba, kaka Whozu na kuweka emoji fulani vya kopa, jambo ambalo wabongo wakaja kwenye comment pale wakajaa kibao, wakasema inakuwaje kwaje hii bwana, wewe si Muislamu na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, mbona kama mahaba waziwazi, mahaba yako nje nje. Tukutane kwenye sehemu ya comment. Je, ni sahihi kilichofanyika?